Waliotajwa na wazee wa Simba wajitafakari, wale wazee sio wehu. Ni maneno ya Ahmed Ally ambapo anasema kwamba kwa yale ambayo yamezungumzwa na wazee wa Simba mimi siwezi kuyadadavua, ila kama ni pumba zipuuzwe kama ukweli, jukumu letu kuchukua hatua, akidai kwamba wazee wamefanya utafiti, wamefanya uchunguzi, wale sio wehu, hivyo kunaweza kuwa kuna ukweli au hakuna ukweli, kwa kuwa panapofuka moshi ndipo panapowaka moto. Lakini akidai kwamba wale kwa kuwa ni wazee wake ambao anawaheshimu, hivyo hawezi kudadavua zaidi kwa kile ambacho wamekizungumza, huku akidai jukumu ambalo lipo kwa sasa ni kwa wale ambao wametajwa, kama ni kweli au sio kweli basi waweze kupuuzwa, ila kama ni kweli basi wale waliotajwa na Simba basi wajitafakari katika hayo mambo. Na anadai kwamba ukiona kilio cha mtu mzima ujue kuna jambo, ambapo ameweza kutia neno kutokana na kile ambacho wazee wa Simba waliweza kuzungumza kutokana na kile ambacho walikiona kwenye dabi ya Kariakoo, ndipo ambapo Ahmed Ally ameweza kupakazia kwa kudai kwamba wale wazee sio wehu, na wale wazee wamefanya tafiti zao kuweza kujua kwamba ni wapi pana shida, na kama kweli kuna shida, na kile walichozungumza wazee sio walikuwa ni pumba, waliweza kufanya utafiti wao. Hivyo kama kuna watu waliohusika basi wajitafakari, na kama kuna watu ambao wanahusika mpaka muda huu waendelee kujitafakari. Ahmed Ally akiwa anazungumza haya, baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni kwamba kile ambacho kizungumza wazee wa Simba basi kiweze kuzungumza ambacho ni pumba, lakini wakidai kwamba wazee wa Simba walitakiwa kupata wazee wenzao ambao wangeweza kuwashauri. Wazee wa Simba waliweza kutoa maoni tofauti tofauti ikiwemo ya kuhama ligi ya Tanzania ya NBC Premier League, ndipo ambapo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ndipo alipodai kwamba yeye kuhusiana na kuhama ligi yeye hawezi kudadavua zaidi, ila waliotajwa wajitafakari, kwa kuwa jambo hilo sio la mtu mmoja basi, na ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Hivyo wale wazee sio wapumbavu, wamefanya utafiti na uchunguzi.